Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Bwana, tumeshasema afya ya akili ni afya, si ndio? Basi na sauti zetu zisikike. Basi nami nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetuwezesha kukutana hapa siku hii ya leo. Kwa kweli tunamshukuru sana, maana bila yeye tusingenyanyuka na kuwepo hapa ukumbini. Kipekee niwapongeze sana hospitali ya Mirembe chini ya mkurugenzi Dr. Paul Lawala kwa maandalizi mazuri na taarifa ambayo tumeipokea leo hii hapa. Taarifa hii inatupa mwanga ni nini kinaendelea na nini kipo, na ninaamini taarifa huwa mnaiweka kwenye website kwa ajili ya kila mtu kuweza kuiaccess na kuona ni kitu gani kilichopo kwenye taarifa hiyo. Lakini nishukuru sana kwa kunialika kuwa mgeni rasmi, na hivi ninaposimama mbele yenu katika tukio hili muhimu la uzinduzi wa kampeni yetu hii ya kitaifa ambayo inasema afya ya akili ni afya, si ndio? Tujikubali pia tujilinde, si ndio hivyo? Na hii ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya uhamasishaji wa afya ya akili, Mental Health Awareness Month, ambao unaadhimishwa kila mwaka. Aliongea mganga mfawidhi hapa, tumeweza kuisikia, mkurugenzi tumeweza kuisikia. Sio kwamba tunaadhimisha sisi tu kama Tanzania, bali ni dunia nzima. Kampeni hii inalenga nini sasa? Inalenga kuhamasisha jamii nzima kuhusu umuhimu wa afya ya akili kama sehemu muhimu ya afya ya binadamu kwa ujumla. Kauli mbiu hii ina ujumbe mzito sana ambao ni afya ya akili ni afya. Hatuwezi kuwa na jamii yenye nguvu bila kuhakikisha kila mmoja ana ustawi wa akili. Ameongea vizuri sana hapa Dr. Lawala kuhusiana na swala zima la unyanyapaa. Manake kwenye jamii imezoeleka, ukionekana tu tayari hatukuelewi, tunakupachika jina haraka sana. Ndugu wananchi, afya ya akili ni kichocheo muhimu cha maendeleo ya jamii na uchumi. Na tuelewe, bila ya afya ya akili iliyo imara hakuna ufanisi kazini, si ndio jamani? Wote tungekuwa wagonjwa tusingekuwa hapa. Lakini huwezi kuwa na furaha, sio wewe tu, hata familia yako haiwezi kuwa na furaha. Hatuwezi kuwa na mshikamano katika jamii kwa sababu wote akili zetu zinakuwa zina changamoto, tunakuwa hatujatulia. Kwa hiyo kupitia kampeni hii tunataka kuondoa kabisa unyanyapaa, kwa sababu unyanyapaa ndio changamoto inayotufanya hata kama tuna mgonjwa ndani tumfungie. Maana unasema kabisa nikitoka nje nikasema, watasema ile familia ina magonjwa ya akili. Si unaambiwa hata usioe wala usiolewe kwenye ile familia, manake mwisho wa siku utatuzalia watoto machizi, si ndio hivyo? Neno ambalo Dr. Lawala anataka BAKITA wasiliingize kwenye kamusi yetu. Kwa hiyo itahamasisha mazungumzo ya wazi kuhusu kuondoa changamoto ya afya ya akili na kuhakikisha kila mwananchi anapata taarifa, lakini pia anapata huduma bora bila hofu wala unyanyapaa. Kwa hiyo tutakapohakikisha kwamba kila mtu ana taarifa na anakuwa wazi kuongelea, mtakumbuka miaka ya nyuma kwa wale tuliokuwepo, ukimwi ulivyoanza, ilikuwa huwezi kuongelea mahali popote, ilikuwa ni aibu. Hata ukimwona mtu ana ukimwi unapita upande huu wa huku. Na zamani wakati sisi tunasoma ilikuwa ndo ukimwi umeanzaanza. Kwa hiyo kama mtu ana mgonjwa wa ukimwi hata tulikuwa tunamtenga kabisa, yani kaka korido kake analazwa pale, kila mtu anapita kwa mbali. Hata kumwangalia unahisi utaambukizwa. Lakini kwa sababu ya elimu na kila kitu tumeweza kuelewa, na saizi tunaishi nao, si ndio jamani? Kuna watu wanaishi nao na wanaendelea na shughuli zao kama kawaida. Kwa hiyo hata na afya ya akili, kwa sababu utakaponiongezea unyanyapaa hali yangu itazidi kuwa mbaya zaidi. Maana nitawaza nikitoka hapa Dr. Hingi atajua kabisa mimi sasa hivi na meza dawa. Sasa Dr. Hingi nikiwaza Dr. Hingi anafahamu, nazidi kuharibikiwa badala ya kuhakikisha kwamba ninakuwa nina afya njema. Ndugu wananchi, tunaelewa kuwa changamoto za afya ya akili zinatokana na sababu mbalimbali za kibiolojia, kisaikolojia, kijamii na kiuchumi pia. Kwa mfano, umaskini, ukosefu wa ajira, magonjwa sugu na magonjwa kama COVID-19 yameongeza kwa kiasi kikubwa mzigo wa changamoto za afya ya akili katika jamii yetu. Na takwimu zinaonyesha, hata tulimsikia hapa daktari wakati anawasilisha taarifa, Sema kwamba magonjwa yanazidi kuongezeka, kwa mfano magonjwa kama sonona au kwa lugha ya kitaalamu wanasema depression, wasiwasi na utegemezi wa dawa za kulevya yanazidi kuongezeka siku hadi siku, na huku Shirika la Afya Duniani likikadiria kuwa mtu mmoja kati ya wanne duniani anakumbwa na tatizo la afya ya akili katika maisha yake. Kwa kama tuko wanne hapa, mimi, Edith, Ingi na Pola wala hapa kuna mmoja wetu anaelekea elekea huko. Ndugu wananchi, kupitia kampeni ya afya ya akili ni afya, tunalenga kufikia malengo makuu manne. Kwanza, kuelimisha jamii kuhusu afya ya akili, dalili zake na namna ya kupata msaada. Tukishawaelewesha jamii hili, manake hata pakitokea changamoto itakuwa rahisi kwao kuwahi kwenda kwenye kituo cha kupata tiba. Lakini kupunguza unyanyapaa unaohusishwa na matatizo ya afya ya akili. Sisi wote ni mashahidi, kwa kweli ni unyanyapaa. Hata mtu akipewa rufaa kwenda hospitali ya Mirembe anaanza kuangaliana, sasa mimi Mirembe nikafanye nini? Manake tayari na yeye mwenyewe anajinyanyapaa huku ndani ndani. Kwa hiyo manake unyanyapaa tuutoe kwenye jamii, lakini tuutoe unyanyapaa binafsi ambao ndo hatari zaidi kuliko hata wale wanaoninyanyapaa. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba katika haya malengo yetu manne basi tumeweza kuendelea kupunguza unyanyapaa, lakini kuwezesha huduma za afya ya akili kufikika kwa urahisi kwa watu wote, hasa katika ngazi ya jamii. Ni kweli kama tutaendelea kuboresha kuanzia huku chini, tukaweza kuwatambua na mwisho wa siku tukawapa rufaa au tukawapa huduma, basi kila mtu atakuwa ana access ya kupata hizi huduma katika mahali ambapo yupo. Dr. Ingi alichomekea swala la waganga wa tiba asili na yeye akasema ni mganga, lakini I hope upigi ramli. Unapiga? Ni kweli kama katika kila watu 200 kuna mganga mmoja wa tiba asili, maana tukiwaelewesha vizuri wakaweza kuwatambua, wakaweza kutoa rufaa, tukaweka utaratibu wa kutoa rufaa nzuri kama tunavyowatumia wakunga wale wa jadi, si ndio? Hatujaacha kuwatumia. Kwa sababu gani? Wao watatusaidia kuwaleta akina mama wenye changamoto wapi? Hospitali. Kwa hiyo the same hata waganga wa tiba asili ambao wako kule kwenye jamii, na sisi wote ni Waswahili, ni Watanzania, tunafahamu imani ya ndugu zetu wengine kwa waganga, si ndio? Akiambiwa peleke jogoo mkubwa atapeleka, lete hiki ataleta. Sasa kwenye hili tutakapomtumia huyu huyu mwanajamii ambaye ni mganga wa tiba asili akalifahamu hili vizuri, akaweza kumtambua huyu Ziada ana changamoto ya akili, lakini katika hospitali A yuko Dr. Edith pale, nitampeleka Ziada kwa Dr. Edith, na mwisho wa siku tutakuwa na mnyororo mzuri ambao utatusaidia tusimweke kando mganga wa tiba asili, ila tumsaidie. Ila itabidi tusimamie kwenye ile sheria. Bahati na mimi nilishasimamia hizi shughuli za tiba asili kwamba kusiwe na ramli chonganishi. Sasa atakapopiga ramli akasema umelogwa na mamako mkubwa. Jana asubuhi si alikuja na kweli ulienda kumsalimia. Sasa alipokuja tu uliona alisimama kwanza mlangoni. Sasa utaingia bila kusimama mlangoni. Kwa hiyo ni vitu ambavyo lazima tuviangalie. Lakini kushirikisha wadau wote ikijumuisha serikali, sekta binafsi, viongozi wa dini, jamii, familia na mashirika ya kiraia katika kusukuma mbele ajenda ya afya. Kuna nimeona Kijana Plus, I think ni Kijana Plus, yes. Kwa hiyo tutumie NGOs kama hizi kuhakikisha kwamba tunatoa hizi taarifa kwa kushirikiana na kuweza kutambua hawa watu wenye changamoto hii ya magonjwa ya akili na mwisho wa siku waweze kupata huduma. Ndugu wananchi, kampeni hii itafanyika kwa muda wa mwezi mmoja. Ni jambo ambalo litakuwa endelevu kwa miaka mitatu mfululizo. Kwa hiyo 25, 26 na 27. Imekuwa ni harakati ya muda mrefu ya kuleta mabadiliko ya kifikra, kitabia na kimfumo. Tutashirikiana na vyombo vya habari kama ambavyo tunafahamu, chombo cha habari kikikamata jambo, maanake ni rahisi kukifikisha katika dunia nzima au nchi nzima ndani ya muda mfupi, tofauti na wewe ukiwa hapa Mirembe ukasema unahadithia. Kisemo chetu kimeitwa. Ukikaa hapa Mirembe na kusema kwamba nitatoa hii taarifa, inaweza isifike haraka sana. Kwa hiyo ni wasihi sana pia na vyombo vya habari tuweze kuhakikisha kwamba taarifa hizi zinawafikia. Lakini kule shuleni watoto waanze kupata taarifa hizi wakiwa wadogo, sehemu za kazi, Lakini vituo vya huduma za afya na viongozi wa jamii ili kufikia jamii nzima kwa njia mbalimbali, ikiwa ni pamoja na mikutano ya hadhara, vipindi vya redio na television, mitandao ya kijamii, semina na katika mashirika na taasisi mbalimbali. Hata kwenye send off, kwenye harusi, kwenye kitchen party, ukipata nafasi unaongelea kidogo afya ya akili, si ndio jamani? Kwenye ukimwi tulifika kwa sababu ilikuwa unapewa bwana mama fulani njoo utoe mada. Unatoa mada, ukimaliza unaongelea masuala ya HIV, unaongelea masuala ya PMTCT. Si umeona PMTCT wakina mama wamenyanyuka sana sasa hivi wote wanapima. Ni kwa sababu kila forum tuliitumia. Kwa hiyo tusione aibu kusema kwamba tukiwaambia wataona kama labda na mimi na changamoto ya akili. No, tuzifikishe hizi taarifa. Ndugu wananchi, serikali kupitia Wizara ya Afya inaendelea kuchukua hatua mahususi kuhakikisha huduma za afya ya akili zinaboreshwa. Na kiukweli tumeimarisha utoaji wa huduma hizi katika hospitali zetu za rufaa za mikoa, hospitali za wilaya, pia kutoa mafunzo kwa wahudumu wa afya ili kuwawezesha kutambua na kushughulikia masuala ya akili kwa ufanisi. Tunapambana pia na changamoto za unyanyapaa ambazo unazuia watu wengi sana kufika vituoni kupata msaada. Kama nilivyosema hapo awali, mtu akiambiwa unaenda Mirembe anajiuliza mara mbili mbili. Kwa hiyo tutoe kabisa hii dhana ili kila mtu aweze kupata hii huduma. Lakini nyote ni mashahidi, mwaka jana Mheshimiwa Rais alisaini ule waraka bima ya afya kwa wote. Hii ni kurahisisha pia kila mtu kuwa na kadi yake ya bima, na atakapotaka kupata huduma basi wakati wowote mahali popote aweze kupata huduma hizi. Pamoja na afua nyingine, kampeni hii ni jukwaa la kuunganisha nguvu. Hivyo basi, tunatoa wito kwa waajiri, walimu, wazazi, walezi, viongozi wa dini na vijana kote nchini kushiriki kikamilifu katika kampeni hii ambayo tumesema tutakuwa nayo kwa mwezi mzima, lakini kwa miaka mitatu tena. Kila mmoja ana nafasi ya kuwa sehemu ya suluhisho hili, iwe ni kwa kutoa msaada kwa rafiki mwenye changamoto, kusikiliza bila kuhukumu, au kwa kushiriki katika shughuli za uelimishaji jamii. Ndugu wananchi, tukumbuke kuwa afya ya akili ni afya. Hatuwezi kuwa na maendeleo ya kweli bila kuwekeza kwenye ustawi wa akili wa watu wetu. Kampeni hii ni kampeni ya kila mmoja wetu. Kwa hiyo tuanze mwezi huu wa Mei kwa mabadiliko, na mabadiliko ya kifikra, vitendo na sera. Ni wakati sasa wa sisi kusimama kwa pamoja na kusema kwa sauti moja, afya ya akili ni afya. Nirudie tena kuwashukuru sana Hospitali ya Taifa ya Afya ya Akili ya Mirembe kwa kushirikiana na serikali katika jitihada za kuimarisha huduma ya afya ya akili nchini na hasa katika uhamasishaji wa jamii utakaofanyika katika kipindi cha kampeni hii. Nikushukuruni na nikupongezeni, na ninaamini haya ambayo tumeyasikia hapa tutakwenda kuyafanyia kazi, likiwemo swala la lazima tulichambue kwa kushirikiana na Dr. Hingi tunavyoenda kuwashirikisha hawa waganga wa tiba asili na tiba mbadala, tunawashirikishaje na tunaiwezaje kuifanyia kazi na kuweza kupata matokeo. Lakini kingine ni hii taarifa ambayo daktari ameisoma hapa. Nilitamani wananchi waipate. Wataipataje? Kwa sababu sio siri, si ndio? Kama tukiona mkoa wa Dodoma una ongezeko kubwa la watu wanaokuja hapa, je, changamoto ni psychosis? Naamini hata tafiti mbalimbali tunafanya, tuzifanye, tuzirushe. Wanasemaje? Nataka Kiswahili cha kupublish. Tuzichapishe hizo taarifa ili wananchi waweze kuziona. Hii itatusaidia sana. Na hata tutakapoimaliza kampeni isiwe tu ndo imeishia baada ya mwezi. Mimi natamani hii kampeni iwe endelevu, Dr. Lawala. Iwe endelevu kwa njia moja ama nyingine, kwa sababu itatusaidia badala ya kusubiri mpaka mwezi wa 5 mwaka kesho, basi iwe tu ni endelevu kila wakati na kila mahali tunapopata fursa tuongelee swala zima la afya ya akili, lakini tukiibeba kauli mbiu yetu ambayo inasema afya ya akili ni afya yangu, lakini lazima mimi mwenyewe ni nini, nimesahau ile neno, jijali, nijijali na nijikubali alafu nijijali, si ndio?
Kwa lazima tuhakikishe kwamba kampeni hii watu wanaiwe ni endelevu, isiishie tu ndani ya mwezi mmoja. Basi ndugu zangu, baada ya kusema hayo, naomba kutamka rasmi kuwa kampeni ya afya ya akili ni afya kwa mwaka 2025 imezinduliwa rasmi, na asanteni sana kwa kunisikiliza.